Matatizo makubwa, nahisi kama kushindwa.
Unataka TikTok? Nitakupa training mpya. Dead Challenge.
Bro, bro, hebu acha utani bro, nione huruma bro. Bro, mimi siwezi kufa bila kuangalia kombe la dunia 2030 bro. Bro, nakuomba nione huruma bro.
Hata ukilia haisaidii. Operation ni kubwa sana. Sina muda kumuonea mtu huruma. Sitaki kuanza kuufanya ujasusi wangu kwa sababu bado kuna pingamizi ambalo ni Nauthali.
Bro, kwa nikuuliza kitu kimoja bro. Kwa nini usimkamate Nauthali unakuja kunikamata mimi?
Kelele! Tena acha kuongea na mimi kipuuzi kama unaongea na shangazi yako. Pumbavu.
Nipo kwenye matatizo makubwa, nahisi kama kushindwa. Nipo kwenye matatizo makubwa, nahisi kama kushindwa.
Usitumie nguvu zako tena. Kwa kufanya hivyo, ugomvi wako hautaisha na mzee Kirua. Mimi nakwambia. Na yeye ndo lengo lake. Fujo zote hizi anataka wewe uachane na ukombozi, ili yeye afanye maovu yake kwa watu.
Na endapo sitatumia nguvu zangu, nani ataokoa watu? Nijibu mama.
Kwa tulipofikia hali imeshakuwa mbaya. Naomba uachane na hayo mambo. Huwezi ukamsaidia kila mtu.
Naanza kupata wasiwasi, labda utakuwa unatumika na mzee Kirua. Na kama ushirikiani naye, niambie ilikuwaje mpaka mkakutana, na sababu gani mkafanya mkae mbali kiasi hiki. Kwa sasa utanidanganya, nakupa muda wa kufikiria. Usipokuwa makini, utaanza kuondoka na uhai wako bila kujali ni mama yangu. Shangazi yangu na osboy wao washatekwa.
Mipango.
Ili kushinda vita, lazima adui yako msogeze karibu. Sijui kiongozi ana mipango gani.
Kabla ya kumsusia kijiti kiongozi, vipi mshakula?
Nilitaka kushangaa. Usiongelee mambo ya kula wewe. Sio lini utakuwa serious kwenye vikao. Kirua, fukuza mwanaharamu huyo, atatuharibia kazi.
Hayo ndio matumizi mabaya ya kimadaraka Sasha. Hapo ndo kwanza katibu mwenezi. Je, ukipewa makamu, tutamfukuza hata Kilua mwenyewe kundini.
Acheni kupiga kelele. Kituo kinachofuata Mama Nauthali lazima awe kama chambo. Nafikiri tutampata Nauthali kwa wepesi kabisa.
Nipo kwenye matatizo makubwa, Nahisi kama kushindwa. Nipo kwenye matatizo makubwa, nahisi kama kushindwa.
Tumefikaje hapa?
Mimi mwenyewe sijui tumefikaje hapa. Alafu tuna hewa nzito sana. Hakika hii sehemu sio salama hata kidogo.
Hebu acha kujiongelesha kichaa wewe. Fanya mpango nitoke hapa haraka iwezekanavyo.
Danika, huu sio muda wa kulaumiana. Mpaka sasa tupo kwenye matatizo.
Matatizo? Matatizo gani? Hebu acha kunichanganya. Kwani hapa ndipo alipozikwa babako?
Naomba utulie nikueleze kila kitu tafadhali. Ukweli ni kwamba mimi nilikuleta pale kwa sababu moja tu. Nilitaka nikuombe msamaha, ikiwezekana tuendelee kuwa wapenzi. Lakini hayo yanaendelea sasa hivi hapa, sijui chochote mimi. Yaani sielewi chochote ambacho kinaendelea sasa hivi. Sasa hii sehemu.
Endapo nitakutwa na chochote, hakuna nguo itamtosha babangu. Kwa hasira atameza mamako mzima mzima.
Habari. Eti kuna mtu yoyote hapa ndani? Ni kimya. Sasa sikiliza. Jambo ni moja tu hapa. Inatakiwa tutafute mlango wa kutokea ili tutoke hapa, umeelewa? Lakini hapana. Yaani angalia madirisha kwanza.
Wewe fanya chochote kile, ili mradi mimi nitoke hapa.
Asithubutu yeyote kutoka wala kuchungulia nje ya dirisha lolote kwenye jumba hili. Na yeyote atakayekuwa na nia ya kuchungulia nje nitampa upofu wa milele. Licha ya hilo, madirisha yana shoti umeme cha mtoto. Na hapa kwa majina ya mizimu ya poli, nyinyi hamtatoka salama. Nyie mtakuwa dhabihu kabla ya mwezi haujafunga macho yake.
Nipo kwenye matatizo makubwa, nahisi kama kushindwa. Nipo kwenye matatizo makubwa, nahisi kama kushindwa.
We Kimeo.
Mimi nataka kuwa TikTok dancer, Sio hivi mnavyonifanya.
Hebu rudisha makagari yako pale kabla sijakubadilikia. Kichogo wewe.
Nipo kwenye matatizo makubwa, nahisi kama kushindwa. Nipo kwenye matatizo makubwa.
Nini kile?
Nauthali shujaa, nauthali shujaa, nauthali hana pa